Kitu inasababisha ni influence. Okay, the main thing ni influence, mi naona. Hakuna kitu ingine. Ni influence.
Oh, hiyo pia pressure fulani.
Yeah, okay, that's it. Peer pressure, influence. Si ni the same thing.
So wewe sahi Bayano, for example upate msichana mwenye hana hiyo peer pressure, hana hiyo influence. Like upate msichana, for example, uende huko mgomo huko, uende upate kasichana kako ka polite Kenya kani hizo story.
Eh, lakini sasa unajua utamleta akiwa polite like okay, sawa.
Mwenye hana hiyo walk.
Sikia kitu nakwambia. Si umeenda basi ukapata mpoa ni mpolite, mpoa kufiti, mpoa na mingi, mpoa ananga mbogi, mpoa yani amechill, si ndio? Lakini the moment umemleta bana, amekaa hadi amezoea hata mwaka moja hivi, ara change. Ata change lazima hadi unaambiwa hadi we kifesi sahii ukienda kwa Waarabu utafanya vitu Waarabu wanafanya hadi kama hujaifanya miaka 2 tu hivi utakuwa ushazoea, unaona? So siku hizi mtu mmoja anaonyesha mtu mwingine kitu, huyu anaonyeshana ingine hivyo hivyo hivyo, so imekuwa imegrow rapid, imekuwa mbaya sana.